Sasa tuelekee kaunti namba 25 ambapo vyama vya walimu KUPPET na KNUT tawi la Samburu vimetishia kutatiza masomo endapo wanachama wake wanaohudumu katika maeneo yenye utovu wa usalama hawatahakikishiwa usalama wao. Hatua hiyo inajiri siku chache baada ya mwalimu mmoja kuuawa.
Kwenye kikao na wanahabari mjini Maralal, vyama hivyo vya walimu vimekashifu vikali mauaji ya mwalimu huyo aliyeuawa na wahalifu waliomvamia nyumbani kwake kisha kutoweka na mifugo wake.
Expresses deep grief and condemnation following the tragic and violent killing of a junior secondary school teacher by the name Mark Duncan Lemaramba, a teacher of Nkutuk Eng'iron Junior Comprehensive School.
We are gathered here today with a lot of pain and sadness for the loss of our colleague, Mr. Duncan Lemaramba. It is so sad that his life has just ended just like that.
Idara ya uchunguzi wa jinai DCI imekosolewa kwa kujikokota kufanikisha uchunguzi na kuwatia mbaroni washukiwa wa mauaji hayo.
We have lost several teachers. I remember I have buried 3 primary school teachers in Baragoi, and my colleague has just mentioned again the high school teachers who have been killed in Baragoi, and there's no trace of who killed them.
When an MP was killed in Nairobi, Honorable Were, the killers were apprehended in under 2-3 days. When a lawyer is killed, the perpetrators are arrested within days. But here in Samburu, we are losing people every single day, and it's just business as usual.
Walimu hao wametoa makataa ya siku 7 kwa idara ya usalama kuhakikishia usalama wa walimu wanaohudumu katika maeneo yenye hali tete ya usalama, la sivyo wagome.
The union will be forced to deploy the following measures to safeguard its members. 1, immediate withdrawal of all teachers in affected or high-risk zones of Samburu East to vacate their workstations.
Yote 9 na 10.
Number 2, we will organize for protest, demonstration and petitions at sub-county and county security headquarters to exert maximum public and administrative pressure on security agencies.
Hata hivyo, idara ya polisi imeahidi kuanzisha uchunguzi. Mauaji hayo yanapozidi kuibua masuala chungu nzima, wanafunzi ndio walio matatani wanapotoa makata hayo. Ama kweli fahali wawili wanapopigana, nyasi ndio huumia. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen.